Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo siku ya jana mnyama Simba amefanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu katika dimba la Majaliwa. Mbele yangu hapa nipo na Kaburu, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wa kule nipo na mwananchi mzee wa Gusa Achia. Twende kwao. Mzima
Mzima.
za kwako?
Safi, mambo vipi?
Safi. Watazamaji wa 69 Sports wataka kufahamu nazungumza na nani wakati huu?
Mimi nazungumza hapa na Hamisi Ramadhani au Kalu.
Ndio. Jana mtani wako Simba amecheza dakika 90, Simba natakata anaondoka na ushindi wa alama tatu na magoli matatu. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa jicho lako ulivyoutazama?
Mimi kwa jicho langu naangalia mpira wa Tanzania unapotea sasa hivi. Kwa sababu haya mambo sasa hivi yameingia, yani yameingiliana. Utakuta kama juzi tumecheza sisi. Upande wetu Simba akatupigia kelele sana. Oh, tumesiu timu ile imebebwaje, si imefanyaje. Sasa kabla hujavuka mto, hujavuka mto simtukane mamba. Ikarudia na wao jana.
Ndio.
Mtu kapewa kadi nyekundu hatuelewi kisa nini? Penati za mchongo. Kwa hiyo inakuwaje? Kwa hiyo unaona mimi kama mambo yanapoelekea kwa ndugu zetu hao wanatafuta ubingwa kwa nguvu.
Kaburu, umemsikia mwananchi anakuambia mnatafuta ubingwa kwa nguvu hivi sasa.
Unajua mtu anapotaka kutoka roho shuu yake inakuwa nzito sana na lazima avunje ngama. Unaona bwana? Haya ni maneno tu ambayo yapo. Wakati tuna Simba inasajili, tunaingia kwenye pre-season, watu wengi walitucheka sana kwamba wamevunja timu na timu ile ni mpya.
Ndio.
Hata mimi timu ilipoanza mashindano nilikuwa na wasiwasi, ilikuwa haipigi pasi zaidi ya 4 inapokonywa mpira. Lakini sasa hivi Simba inakaa na mpira, kama unafuatilia, inapiga pasi zaidi ya 40.
Ndio.
Na kwa mtu ambaye amecheza mpira au anajua mfumo wa mpira, mtu anayekaa na mpira muda mwingi ndio mwenye nafasi kubwa ya kupata matokeo.
Ndio.
Mimi Simba ukinizungumzia mechi ya jana, Simba imeshinda kihalali kwa sababu Namungo wenyewe wameingia kiwanjani hawajiamini, wameenda kukaa uani kule, wanapika muda wote, wako uani tu.
Ndio.
Unategemea nini? Unategemea nini? Kwa sababu hata ngumi unapigana na mwenzio, kazi yako unakinga tu, lazima nyingine zitaingia. Simba ya sasa hivi ukisema upaki basi ni shida, ukisema ufunguke ndio shida zaidi. Simba iko vizuri.
Ndio.
Sikatai katika mpira kuna mambo mengi nje ya uwanja, ndani ya uwanja, lakini kiuhalisia Simba iko vizuri. Mpira vijana wanautaka.
Ndio.
Ukiondoa Shabalala na Shomari Kapombe, waliobakia wote wana hamu ya kunyanyua kwapa. Wale washazoea kina Shomari Kapombe, lakini waliobakia wote wanataka mpira, wanataka kunyanyua kwapa. Sasa wenzetu hawa wengi maji ya jioni, wachezaji wao wengi maji ya jioni, kukimbizana.
Ndio.
Na ukiangalia Yanga ni wazuri wanapokuwa na mpira.
Wanakwambia
Wakishapokuwa na mpira wachezaji hawazidi wawili wanaokaba.
Ndio.
Wengine wote maji ya jioni, hata kukimbia hawawezi.
Ndio. Wanakwambia kadi nyekundu ambayo ametoa refali katika siku ya jana ilikuwa ni ya mchongo. Mpaka hivi sasa watu hawajajua.
Refa sio mwendawazimu. Ndani ya uwanja kuna mambo mengi sana. Mimi sijaufuatilia sana ule mchezo, lakini inaonekana yule mchezaji kuna lugha chafu amemwambia mwamuzi.
Ndio.
Hata mimi mpira nimecheza ndani, nimatukanana mle wachezaji. Anakutukania mzazi wako nini. Wewe ukiwa na hasira ukimpiga unapaka kadi nyekundu. Unaona bwana? Kwa hiyo yule mchezaji amemtolea lugha chafu mwamuzi. Nadhani ripoti yake itasema kwa sababu kamisa yupo na atapeleka.
Refali katika mchezo wa jana alichezesha haki.
Kwa jana mimi naona hajachezesha haki. Sababu nini? Kwanza penalty ya kwanza sijajua maana yake ilikuwa nini.
Ndio.
Mtu katolewa kwa kadi nyekundu sijajua. Alafu sasa fuatilia sana wale marefa. Marefa wale mbona Ndayiragije achezeshi mechi ya Yanga na yani Simba na timu yoyote nyingine ndogo ndogo achezeshi. Kwa sababu wanajua Ndayiragije akasimama. Na wale wao hawataki refa alosimama. Kwa sababu wakimchezesha yule alosimama tu anaharibu kila kitu. Na wao wana marefa wao wa michongo. Umeona? Na hiyo ndo hicho ndio tunafanya. Sasa kama ni hivyo kweli ubaya ubwela. Kama ni hivyo Ubaya ubwela.
Umekubali ubaya ubwela unafanya kazi.
Kama vile kama za michongo kama vile ubaya ubwela. Lakini kama hamna michongo, hawana ubaya ubwela hawa. Hawa mandezi tu. Yaani hawa mimi tarehe 8 asubuhi tu.
Jean Charles Ahoua siku ya jana anafikisha goli lake la 10.
Yes. Yule sawa sawa, yule katika wachezaji wa Simba sasa walompata ni yule pale. Kwa sababu anakimbizana na nani? Anakimbizana na Mzize. Niambie baada mwingine. Huyo Lionel ana bao 8, 4 za penati, 4, Lionel ana 9, 5 penati.
8.
Ana 8, jana hajafunga. Ana 8, 4 penati, 4 za kawaida. Sasa unasema striker. Sana pambana na Baka tu wa Yanga.
Ana.
Kama Baka angempa penati 4, angeshindana na yeye. Sasa yule unasema striker na striker gani? Huyo Dube alikuwa anamcheka sasa hivi ana bao 9.
Dube. Umesikia maneno yako?
Unajua huyu anachokiongea nafikiri hajitambui. Sheria 17 za mpira, penalty imo. Mbona wao wanapopewa penalty wakakataa, sema si hatupigi. Kwa sababu hiyo hatutaki si magoli ya penalty. Sheria 17 za mpira, penalty imo. Na watu washachukua kombe la dunia kwa penalty. Na penalty referee hatoi hivi hivi.
Wanakwambia
Haiwezekani wewe uwe katikati ya uwanja refa atenge penalty. Ukiona refa anatenga penalty uko kwenye eneo la hatari na umefanya makosa. Mimi sijawahi kumuona refa katikati ya uwanja mtu anakokota mpira apige pepe akimbiza aweke penalty. Penalty zote ni halali. Fuatilia ndugu yangu mwandishi, watu wameshikwa, Shomari Kapombe kavutwa, yani penalty zote hazina kasoro. Ila huyu mwenzangu anaongea kiushabiki zaidi. Mimi naongea kimpira zaidi.
Ndio.
Huyu mwenzangu anaongea kiushabiki zaidi na ana panic kwa sababu walivyotegemea sivyo mwaka huu. Walivyotegemea sivyo. Simba imekuja kivingine. Tumefanya rotation sisi kwenye uongozi na kwenye mambo mengine ya timu.
Namungo siku ya jana walikuwa wapi mbele ya Simba?
Mimi kwa Namungo jana kwanza walizuia bahati. Basi, afa Namungo kama Simba na Namungo, Dula na Abdalla.
Sema kama Yanga na nani na Singida.
Sasa pesa unaingilia mambo yako. Mzee ajishiki, umeona? Huyu mzee ajishiki. Namungo na Simba ni Dula na Abdalla. Kwa hiyo jana ile yote michongo tu kwa sababu hawa hawana maisha. Mimi kama unataka nikwambie kama hawana maisha hawa, tarehe 8 ndio itaamua. Alafu ndo hivi nimuulize kitu kimoja, Simba na Yanga nani wana magoli mengi?
Yanga na magoli mengi.
Sasa niambie wachezaji wake gani wa kuamua mechi yangu mimi? Aua au Lionel?
Mimi nafikiri huyu anaweweseka. Sababu akiongea kidogo tarehe 8, akiongea kidogo tarehe 8. Labda unaijua historia ya Namungo na Simba.
Kwani anakutisha?
Tokea Namungo imepanda daraja, hii ni mara ya pili Simba kuifunga Namungo. Wanatusumbua sana. Na ni uzuri wa Simba, magumashi sio kawaida. Hata timu hii ana uhusiano nayo, lakini nitakutajia timu ambazo Simba ana uhusiano nazo na alikuwa akicheza nazo zinawasumbua. Coastal Union ya Tanga ambayo ndio timu ya kwanza kwa uhusiano mkubwa na Simba. Majimaji ya Songea, ushaelewa?
Ndio.
Pamba ya Mwanza. Hizo timu zote ziko karibu na Kikwajuni Zanzibar. Hizo ni timu ambazo zote zina mahusiano ya karibu na Simba, lakini wanapokutana kiwanjani ndio timu zinazowasumbua. Unaona bana?
Ndio.
Namungo tokea amepanda daraja mpaka tunacheza jana tulikuwa tumeifunga mara hii goli hili.
Mara moja. Moja.
Kama ingekuwa ni watu ambao tunapanga matokeo tungefunga goli moja au wangetusumbua.
Kwani kuna watu wanapanga matokeo?
Mazingira yanaonyesha hivyo. Mazingira yanaonyesha hivyo, ingawa si kutafuta ushahidi ni kazi kubwa, lakini mazingira yanaonyesha kabisa kwa watu waliojua mpira, unajua kama mechi hii ina walakini. Leo hii nakuuliza dada yangu, Simba leo kikosi cha kwanza cha Simba unakijua. Golini Kamara, fullback Kapombe, fullback Shabalala, Shemalen Fondo, Abdulrazak Hamza, Kagoma, Ngoma, winga Mpanzu, winga Kibwa au yule dogo yule Chasambi, Ateba, Jean Charles. Alafu wachezaji hao 8 au 9 wakae nje, upange ambao hawachezi siku zote. Wanakuwa ni wanaingia siku moja. Alafu ufungwe, Simba atakuelewa?
Hebu mwambie ataje kikosi cha Singida.
Nakuuliza kwanza, tulia kwanza. Simba atakuelewa? Nakuuliza ndugu mwandishi.
Hawezi kukuelewa.
Iweje leo wachezaji first 11 takribani 8 wa Singida wakae nje. Halafu wengine wamebadilishiwa position. Baada ya kucheza namba 4 mtu anaenda kucheza namba 6 au 8.
Kulikuwa kuna nini pale? Kama umefuatilia mechi ile, asubuhi yake mpaka wabunge wamezungumza. Na yule mmoja akasema mmiliki wa ile timu ni ndugu yake, si ni jamaa yake, ndugu yake wa karibu, lakini kitendo anachofanya sio kizuri. Na mimi niliongea na media moja nikasema tunawaomba TFF, TAKUKURU na wizara, mpira wetu unakwenda pabaya hapa tulipofikia. Na nimefikia hatua nikasema sioni sababu ya Tanzania kwamba eti ligi yetu ni ya 4 ya Afrika. Huu ni uongo kwa mazingira haya. Tunaenda kucheza AFCON mwaka 2027.
Ndio.
Hii ni aibu. Sisi ni wenyeji wa AFCON, hii ni aibu. Ukiangalia mechi ya Yanga irudie, nadhani mikanda ipo, na Singida, ni aibu. Tunaenda wapi kimpira?
Ila na Mungu.
Lakini kwa mshabiki atakwambia sawa, lakini mpira wetu unaenda kufa kwa staili ile. Hatutachukua kombe lolote la Afrika kwa staili hii. Ili uchukue kombe la Afrika lazima upate ushindani kwenye ligi. Leo hii ligi namba 1 ni ya Misri, ya pili ni Morocco, ya tatu Algeria, eti sisi wanne. Unataka kuniambia hata South Africa tunawapita?
Unajiuliza.
South Africa na maana sisi tunawazidi kwa ubora. Huu ni uongo. Yaani sisi tuna madudu kibao hapa. Sema wao wenzetu kwa, labda kinachotubeba sisi ni wachezaji wa nje wanavyokuja hapa kwa wingi. Kwa hiyo labda watu wanaona.
Kwa nini kifanyike ili mradi ligi yetu iweze kuwa bora?
Mimi naishauri TFF wajaribu kukaa chini na kutathmini na kuto kuziogopa Simba na Yanga. Kwa sababu Simba na Yanga ndio source ya matatizo ya mpira wetu wa Tanzania. Mambo haya yangefanya na timu ndogo ndogo ungesikia zinafungiwa. Wenzetu Ulaya ni wa kweli. Nadhani kama unafuatilia timu kama za Italy zile zishawahi kushushwa daraja. Juventus na nani wale walishushwa daraja. Lakini hapa mambo yanapigwa pigwa papa papa yanaisha. Hii ni tunakoelekea sisi, mpira wetu utakuja kuporomoka vibaya sana.
Draw siku hii ya leo inachezeshwa. Mnyama ipo Qatar kule nasikilizia draw yake.
Yeah, leo ndio kweli inachezeshwa na viongozi wengine wa Simba wameenda. Sio tunasikilizia tu mchana itakuwaje, nani sikafungwa.
Ongea kwa sauti, mbona ongea kinyonge?
Unyonge wa nini?
Wewe si haumo.
Unyonge mimi ni magope kolo.
Wewe si haumo.
Sasa wewe upo kombe la watoto. Tulia. Mimi namsubiria tu mnyama atapangiwa na nani? Nipate kumsikiliza mtani wangu.
Baba kaenda kutafuta, mama kakaa nyumbani.
Kaburu, draw leo inachezeshwa.
Draw inachezeshwa, yote atakayekuja mimi sina wasiwasi naye, aje tu. Sina wasiwasi naye.
Unaiona wapi Simba yako katika kimataifa?
Simba naiona ikicheza fainali kombe la shirikisho.
Shukrani sana.
Asante, asante.